Amefungwa sanda.
Mpe.
Anaye.
Kumbe wakati wa Yesu watu walikuwa wanazikwa, wanafungwa nini?
Sanda.
Na Wakristo wanavika nini?
Suti.
Kumbe wanapinga maamrisho ya nani?
Ya Mungu.
Wewe nauliza hivi, kiakili, takwimu ya akili inaingia mtu aliyekufa umzike na suti ya 30,000 wakati akiwa hai hujawahi hata kumnunulia shati na suruali ya shilingi 200.
Hata suti ya mtumba hajawahi vaa, wacha ya dukani.
Hajawahi vaa ile suti ya mtumba hii ya majengo, hajawahi vaa. Lakini akikufa mnakwenda mnamnunulia suti. Hussein, sijakuelewa. Unamnunulia suti ya 80,000, 100,000, eti tunamsafirisha safari ya mwisho. Inaingia akilini?
La.
Huko anakwenda harusi.
La.
Kwanza ujue huko anakwenda kuamshwa, yaani baada ya muda tu, hata amalizi dakika 20 anakwenda kuamsha, kwa sababu pale safari nyingine imeanza. Kwa sababu sisi wanadamu tunapitia maisha mengi, sawa eh? Kule Biblia inafunza watu wakizikwa Lazaro na Yesu.
Yesu akainua macho yake juu akasema,
Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote,
Naam, naam. Ni maana Yesu anafanya miujiza ya Mungu, lakini anafanya kwa uwezo wa Mungu. Naam.
lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisikia haya, ili wapate kusadiki kwamba
Safi. Naam. Naam. Yaani makutano walikuwa wanataka amfufue rafiki yake Lazaro. Sasa makutano yote yamekuja, na pia wale Mafarisayo wamekuja kushuhudia kama Yesu atafufua ama ni uongo, ili pia kama atashindwa wamdhalilishe, waseme sio nabii wa Mungu. Naam.
ndiwe uliyenituma.
Safi.
Naye akisha kusema haya,
Naye Yesu akisha kusema haya,
akalia kwa sauti kuu,
Yesu akalia kwa sauti kuu, akamwita yule maiti Lazaro.
Lazaro, Lazaro,
Hapo ni kwenye pango, akamwita Lazaro mara pili.
njoo huku nje.
Na akamwita naam,
Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda.
mpe.
Anaye.
Kumbe wakati wa Yesu watu walikuwa wanazikwa, wanafungwa nini?
Sanda.
Na Wakristo wanavika nini?
Suti.
Kumbe wanapinga maamrisho ya nani?
Ya Mungu.
Wewe nauliza hivi, kiakili, takwimu ya akili inaingia mtu aliyekufa umzike na suti ya 30,000 wakati akiwa hai hujawahi hata kumnunulia shati na suruali ya shilingi 200.
Hata suti ya mtumba hajawahi vaa, wacha ya dukani.
Hajawahi vaa ile suti ya mtumba hii ya majengo, hajawahi vaa. Lakini akikufa mnakwenda mnamnunulia suti. Hussein, sijakuelewa. Unamnunulia suti ya 80,000, 100,000, eti tunamsafirisha safari ya mwisho. Inaingia akilini?
La.
Huko anakwenda harusi.
La.
Kwanza ujue huko anakwenda kuamshwa, yaani baada ya muda tu, hata amalizi dakika 20 anakwenda kuamsha, kwa sababu pale safari nyingine imeanza. Kwa sababu sisi wanadamu tunapitia maisha mengi, sawa eh? Kule Biblia inafunza watu wakizikwa, wakikufa wafungwe nini?
Sanda.
Ndio wafanye nini? Wazikwe, sawa eh?
Ndio.
Ya pili, mtu akikufa leo leo, ninyi Wakristo mnamweka mpaka baada ya wiki 2, wiki 3, si ndio?
Naomba urekebishe hapo, si sisi wa Kristo.
Ehe.
Mimi sijakuja hapa kusimamia dini ya
Oh. Wewe hukujinasibisha na Ukristo, wewe umekuja kama individual na unafuata ile imani ya mwanzo ya wazee.
Mimi niko na kabisa. Ndio hiyo.
Sasa kama unafuata ile ya wazee, wewe hapa hapa ndio utajua, kwa sababu wale wazee wa mwanzo wote walikuwa ni Waislamu, wote walikuwa na itikadi, yani itikadi yao na yetu iko hivi. Tutajua kama wewe uko upande huu wa bandia, eh?
Utafahamu.
Tutafahamu, sawa eh? Biblia inafunza mtu akikufa azikwe hiyo hiyo siku amekufa. Unajua hivyo?
La.
Hawa wenzako ambao kwamba wanafuata dini, sawa eh? Mtu akikufa wanamweka ama wanamzika?
Anamuweka kwa siku kadhaa.
Hata kama yani huyu amekaa siku chache, atakaa wiki 2 ama wiki. Lakini Biblia inasema mtu akikufa pale pale anazikwa.
Wiki.
Patie huyo.
Inasema
Na Matendo 6:5-36.
5:36 mambo ya Matendo.
Naam.
Nilikuwa kwa kumbukumbu baba, usina wasiwasi. Inasema 5:36 Mambo ya Matendo.
Naam.
Inasema 36 inasema
Naam. Ehe. Ama 5:5 kwa Matendo hapo hapo, alafu tena 33.
5:5 inasema baba, ninayo inasema hivi.
Naam. Safi.
Inaendelea kusema vijana, vijana.
Naam. Anza 4.
Oh, Anania aliposikia maneno hayo
Anania aliposikia maneno hayo
akaanguka akafa.
akaanguka akafa. Anania akafa. Naam.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Habari ikaenea, Anania amekufa, Anania amekufa. Naam.
Vijana wakaondoka,
Vijana wale vijana mara hiyo hiyo wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje mpe.
wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Anayo.
Kumbe wakati wa Yesu mtu alikuwa akikufa, habari zinaenea, vijana wanakuja wanamchukua, wanafanya nini?
Wanamzika.
Na wakati huu wanaodaisha wanafuata dini, wanaweka maiti wiki ngapi?
Mbili,
Kuna wengine atanaweka mwezi 2, mwezi 1, sio? Wanapinga ama wanafuata maamrisho ya Mungu?
wanapinga.
Wewe uko tayari ufuate? Hiyo ni makosa ya pili tumepata, sawa sawa.
Aha, eh,
Kosa ya tatu, mtu akikufa mnamweka katika sanduku, si ndio?
eh, ah.
Mnamweka katika
Naomba urekebishe, si tunamuweka. Naomba hiyo urekebishe.
sawa sawa, wanamweka katika nini?
Ah, sanduku
Yaani wewe umejitoa huko kabisa, wewe umeamua kusaidi upande wa Yesu,
hiyo kabisa. Ah, mi hufuata utu, hiyo ndo mi hufuata.
unafuata utu na unafuata maamrisho ya Mungu.
Eh, in fact mi sifuati dini yoyote.
Sasa kufikia hapa, umeelewa jibu ya swali yako.
Aha. Eh, nimeelewa lakini
Mtu akifa analazwa, anaelekeshwa mashariki, sawa eh?
ah,
Anafungwa na sanda, sawa eh? Anabebwa na gari fulani inaitwa jeneza, imetajwa na Biblia, sawa eh? Jeneza. Wakati wa Yesu watu walikuwa wanabebwa na jeneza. Msikitini ukiingia tu utaipata imepakiwa kando, sawa eh? Anabebwa na jeneza. Ya pili anafungwa na nini?
sanda
Na sanda. Kisha anafanya nini? Akikufa leo anafanya nini?
nazikwa hiyo siku.
Hiyo hiyo. Wewe ukifuata hiyo imani unakuwa nani?
Unakuwa dini wa Islamu
Ina maana ukifuata hiyo maamrisho utakuwa umekubaliana na maamrisho ya kitabu gani?
cha Biblia
Na ukikubaliana na kitabu cha Biblia, kitabu hiyo ya Biblia inakufunza uwe nani?
itakuwa Muislamu au Mkristo?
Hapana, Wakristo wanapinga hiyo amri, na wewe umeamua kufanya nini? Wakristo wanafunga na sanda, wanatumia suti.
Kufuata amri ra eh,
Akikufa leo,
anaongojea siku kadhaa,
na Biblia inasema
anazikwa hiyo hiyo siku.
sawa, eh? Wanapinga, wanakubali.
Wanapinga.
Wewe unakubali
Naomba nisiulize hiyo swali kwa sasa.
kwa sasa. Hebu Waislamu wangapi wanafurahia na rasta akijiunga na sisi? Hao wote wanakubaliana. Tena tuko na marasta wengi katika Uislamu. Tena marasta wakikuwa Waislamu wanakuwa Waislamu wazuri. Tena wana roho, unajua nyinyi mna ile roho ya Haile Selassie sijui. Eh?
Haile Selassie unajua ni mmoja wa hiyo lineage ya Yesu bado.
Hapana, yuko huko.
Haya.
Haile Selassie alikuingia na yeye pia pole pole.
Hiyo ni ya siku ingine, hiyo ni ya siku ingine, hiyo ni ya siku ingine.
Kwanza hapo kuna makosa.
Hiyo ni ya siku ingine, sijakataa kurekebishwa.
Kuna utaki tuingie huko.
Sijakataa kurekebishwa japokuwa naomba hiyo
Haile Selassie kwanza alijifikisha stage anakaragaia. Alijifikisha sehemu anajiweka sawa na the God Almighty Allah. Yaani anajaribu kujiweka sawa na Mungu. Ilifikia pale alafu akakuja na imani fulani nyinyi mkaipokea. Leo wewe unaona ukiona mtoto mdogo unamhurumia, si ndio? Tena marasta unakuwa na huruma. Ukipiga shada ukiona mtoi unatoa chwani unamwachia. Unasema Rastafarians never die. Na mnakufa kila siku. Haya, mnakuwa na imani fulani pole pole.
kwani Waislamu hawakufi kila siku?
Mnakuwa pole pole Rastafarians mnakuwa na imani fulani, ni maana mnakuwa na huruma fulani, mnajifanya mnafuata ule mtu, mnafuata mwenendo wake.
Huo ni utu, huo ni utu, si mwenendo fulani, ni utu.
Yule ule ni utu, angalia, ule ni utu. Uislamu umefunza utu. Uislamu umekompea kila kitu. Leo utu, Hata mbaniani na abudu ng'ombe, kuna baniani wana utu, lakini sio ina maana wataenda kwa Mungu. Ukikosa kitu kimoja ufiki kwa Mungu. Hata wewe una treat watu vizuri. Unajua ukipiga shada unaweza kutoa hata tenga 10 ukapeana. Ile shada inakuonyesha hii doo ni ndogo na utapata kesho. Sikia hii 301 Qur'an. Yaani ukiwa na utu lazima uwe na passport ya kwenda peponi.
Hizo ni za gori.
Lakini hawa watu ni watu wazuri. Hawa watu ni watu wazuri.
Rasta never die.
Never die. Kila siku
Wewe.
tunawatuma tu huko huko.
Tumezika wengi. Inasema.
Naam. Sikia Qur'ani basi.
Usijali maneno.
Sikia Qur'ani baba.
Lakini baba ujue sio rasta wote wanavuta shada.
Mimi najua wale wa Jamaika.
Wale.
Wale wa Jamaika wanakuambia bila hiyo shada hatuendi kwa baba. Nimepiga 301 Qur'ani. Naam. Naam.
301 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
301 inasema, sikiza vizuri
Alafu nimsikize huyo Gor Mahia.
Inasema 301 inasema
Naam. Nasema nini?
namna kanushaji.
Sura ya 3 aya 102.
Oh, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha.
Naam. Naam. Mungu anasema, umewahi kusikia Qur'ani ikisoma? Umewahi kusikia Qur'ani ikisoma? Hebu patie maiki.
Uliwahi kusikia?
Sikuelewi na kupata.
Umewahi kusikia Qur'ani ikisoma?
La. La.
Qur'ani na sound vizuri hapo. Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Hebu mpatie maiki, mpatie maiki.
Hayo
Ikoaje? Ina sound vipi? Na sio nyimbo. Yaani ukisomewa hiyo kwa Muislamu anayekuwa na imani anasikia raha kabisa. Mungu anasema mcheni Mungu haki ya kumcha, mpatie.
inasema, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife,
Naam. Safi. Haki wala mpe. Wewe unamwogopa Mungu?
Naomba kwanza imaliziwe nijibu swali lako.
Haya, malizia. Wala msife
wala msife, maana yake msikufe isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
ila mmekuwa mpe.
Anayo
Ina maana ukimwogopa Mungu kawa na utu bila Uislamu haujamwogopa Mungu haki ya kumwogopa.
Hiyo ni Korani imesema.
Unataka Biblia iseme 11:25 kitabu cha Yohana. Anasema hiyo ni Qur'ani imesema.
11.
Hata wala asikie Biblia. Sikia Biblia inasemaje? Piga vita mwanangu.
11:25 mambo ya Yohana.
Naam. Yaani rasta mimi naona tukienda kusali na yeye salatul maghrib insha Allah.
Hii 11:25 inasema baba, Yesu akamwambia, Yesu akamwambia,
Inasemaje? Naam. Naam. Naam.
pole baba. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo.
Yohana
Pole 11.
12:25.
12:25 Inasema baba, yeye apendaye nafsi yake,
Naam. Mpatie maiki. Inasema yeye apendaye, wewe unaipenda nafsi yako.
Nafsi yake bila shaka
Malizia.
yeye apendaye nafsi yake ataiangamiza,
Ukiipenda nafsi yako yani mambo yako yote wewe umeona tu ubezi kwenye utu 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 utu, lakini unaiangamiza nafsi yako, na huku unasema utaenda kwa Mungu ukiwa na utu, na ataiangamiza.
naye ataiangamiza,
Na ukiipenda nafsi yako sana utaiangamiza.
naye aichukiaye nafsi yake,
Imana utaichukia nafsi yako ukaamua kumwabudu Mungu kama vile Waislamu wanarauka saa 11 na hiyo baridi yote wameichukia nafsi kwa sababu ya Mungu. Saa 2 ya usiku na baridi yote tunamwabudu Mungu, na kuna wengine baada ya hiyo tena wanaamka saa 9 ya usiku. Sawa eh? Ukiichukia nafsi yako
chukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
naam, mpe mpe.
Amina.
Ukiichukia nafsi yako utaifanya nini?
Ataisalimisha.
utaisalimisha.
Uko tayari kuisalimisha?
Islam. Are you to be a Muslim?
Not yet.
Soma sana nikutolea katika Biblia.
Kusema nisomewe si kumaanisha nitaingia kwa Uislamu. Hiyo ni vitu mbili tofauti.
Sasa shida yako wewe, pole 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 pole.
Si shida, usichukulie uamuzi wako si shida yangu.
Wewe unaangalia rasa, wewe tumalize kitu kimoja. Wewe uko na utu lakini hauna dini.
Kabisa kabisa.
Eh? Lakini utu uko naye.
Ah.
6:20, alafu nichukue swali nyingine. Timotheo wa kwanza 6:20.
6:20 mambo ya Timotheo.
Rasta anasema yeye na utu tu.
6:20.
Mimi na utu.
Niko na utu tu.
Utu. Utu. Sio mbaya kuwa na utu.
6:20 Timotheo.
Tena tunataka katika nchi yetu wawe watu wawe na utu, wasaidie maskini, mayatima.
Kabisa.
Ukimpata mtu anahangaika, lakini utu haiwezi kufikisha. Mungu ashaweka kanuni yake. Hata katika nchi leo kuna kanuni ya nchi. Hata kwenye koti unasomea mashtaka kulingana na katiba ya nchi. Sasa wewe huwezi kusema unaenda kwa Mungu, umebezi tu kwenye utu. Piga vitu 6:20.
Inasema,
Naam.
Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe, bali mpe. Hiyo Biblia ni yetu ama ya kanisa?
Amina. Hiyo ni ya kanisa.
Takbir! Sasa kama ni ya kanisa, rudia Ali, mpatie maiki.
Kumbe sio yetu.
Kumbe sio yetu. Nimetoa Ayatul Kursi wanasoma kanisani. Nimetoa Ayatul Kursi wanasoma kanisani.
Sinagogi,
Hebu rudia andiko sasa.
sinagogi, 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 msikiti wa Wayahudi anayo
Naam. Sinagogi mpe. Hiyo unasema Biblia ya kanisa inasema sinagogi.
hiyo, bado nakataa.
Hapo mwingine maiki. Oi, kaka habari.
Salama.
Hiyo kwanza nisaidie kidogo alafu ndio nichukue swali yako, sawa? Kuna mzee wetu pia hapa, tumpe nafasi, sawa?
Mm.
Unajua IQ capacity kila moja Mungu amempa yake. Sio? Hata urasa tulikuwa tuna argue na yeye, mimi nimeelewa imani yake. Haijabase hapo juu ya Biblia na haijabase juu ya dini. Na yeye pia nimeona wewe kwa tofauti. Na huyu mwingine anakubali upande, nimemtolea andiko ambayo kama unasomea kanisani akasema ndio, hii Biblia ni ya kanisa. Nilipomtolea hii sinagogi nimshika akasema hapana, bi maana yeye anakubali ikisema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, yeye anakubali. Ikisema sinagogi ni msikiti, anasema hapana, sikubali. Kaka, katika hiyo Biblia kuna kitu yote imeongezwa?
Eh, hapana,
Hao walioandika Biblia wanaweza kuongea uongo, wanaweza kukosa kazi wakaandika vitu ambavyo kama haviko.
hapana, hapana.
Wanasema sinagogi ni nini?
Sema asome, asome.
Eh? Isomwe.
Eh.
Hebu mpatie Biblia ali.
Haya anayo baba Biblia takatifu kama ilivyoandikwa. Ndio hiyo Biblia nimeambia nikupatie.
Mfungulie hebu.
Oh, nimfungulie gani?
Mfungulie tu aone.
Oh.
Akonfirm.
Oh, sinagogi. Asante baba.
Naam.
Huyu ni mtu mzuri baba.
Hao wote IQ yao, yani Mungu ametofautisha. Hata mimi hapa Mungu ametofautisha.
Hii mali imepakwa rangi yenye angalia.
Sote hatuko sawa. Naam.
Msikiti wa Wayahudi, wa Wayahudi.
Ni msikiti imeikwa ama hakuna?
Iko
Ni uongo.
imeandikwa,
Ni uongo.
imeandikwa hapa hivyo.
Na waliokuwa wanaandika hiyo walikuwa wanaongoza na roho ya nani?
Mungu.
Wanaweza kuongea uongo?
Hapana,
Wanatuambia sinagogi ni msikiti wa Yesu.
Wayahudi,
Alikuwa kabila gani? Alikuwa Mkamba?
Myahudi, Myahudi,
Alikuwa Mjaluo? Wayahudi wakajenga nini?
sinagogi,
Yesu alipokuja akaingia wapi?
sinagogi,
Ambayo kwamba ni nini?
kanisa ya Wayahudi, kanisa ya Wayahudi.
Eh? Hapo yani umekubali ukana kabisa. Una swali?
Eh, eh.
Eh? Hebu leta swali yako.
Moja.
Hebu kidogo nione Waislamu mikono juu. Oh, Wakristo wanaompenda Yesu. Wale wanaenda kanisani. Sitaki Wakristo hawa wa huku huku. Sitaki Wakristo wa vijureni. Nataka Wakristo wanaokwenda kanisani. Habari kaka? Naomba salamu yako. Ukiona anasalimia anakuja, ujue huyu anakwenda Jumapili au Jumamosi. Ukiona ni muoga, hawa wako hapa wote hawa wanaamini imani zao ziko sahihi. Hata yule ambaye kwamba hana imani anaamini hiyo hiyo Haile Selassie, Rastafarians never die, anaamini ni kweli. Hebu Waislamu mikono juu.
Asitaki Mkristo muoga, nataka wale wanaenda kanisani. Wakristo, habari kaka, naomba salamu. Naomba salamu yako. Salimie. Njoo. Ukiona anakuja ujue anakwenda kanisani. Unajua kuna mdinki.
Usijali baba.
Mkaribishe hapo.
Hawa ni Waarabu weusi, usio na wasiwasi.
Mkaribishe, mkaribishe hapo.
Njoo baba.
Mkaribishe pale.
Njoo tu baba. Karibu sana.
Mkaribishe pale.
Hawa ndio Waarabu weusi baba. Black Arabs. Usio na wasiwasi.
Katika Waarabu kuna weusi, lakini thubutu katika Israeli hakuna mweusi.
Kuna weusi. Upate mweusi.
Bi maana Mungu alijalia mtume atoke katika kabila ambayo kwamba linaweza kutoa watu weusi, na kuna wengine wekundu.
Asante sana.
Mpatie mic.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada, habari yako?
Nzuri sana.
Hebu nikumbushe jina.
Oh, mi naitwa Joyce Ngugi.
Joyce, Joyce Ngugi.
Joyce Ngugi. Yes.
Mwana atia?
Une kwega.
Kuma mwena ũrĩkũ?
No kutoka Sherisheri.
Aha, we Mkristo vio.
Ndio.
Uthia Roman Catholic.
Ni Roman Catholic.
Karibu sana katika mkutano wa Kiislamu, mkutano mzuri ambaye tunapenda watu sana. Tunapenda kuzungumza pamoja. Tunasema wewe ni Roman Catholic.
Mi ni Mroma Mkatoliki.
Ah. Njoni tumwabudu na kumshangilia, njoni tumwabudu Bwana. Na sadiki kwa Mungu Baba.
Ninawasadiki.
Unaona sasa, nilikuwa zamani nikahama Roman Catholic, lakini kitu ambacho imefanya nihame nikaja pande hii, pengine nikupatia sababu na wewe ufikirie kama utahama unifuate.
Sawa sawa.
Katika kutembea tembea kwangu nishakutana kitabu moja kimeandikwa na Mkristo, ambaye huyu Mkristo alikuwa dhehebu ya Roman Catholic. Ameandika kile kitabu akasema Wakristo wa Roman Catholic wako na makosa 9999. Ni ile kitabu nikapitia polepole na reference yake alikuwa akitoa na Biblia. Nikaisoma nikaona kuna vitu alikuwa ki make sense. Kwa mfano, ukiingia ndani ya Roman Catholic, kabla uingie tu unapatanga pale kuna picha pale nje. Ile picha ni mwanamke ameshika mtoto, kweli uongo?
Ni kweli.
Ule mwanamke ni nani?
Bikira Maria.
Asante. Na ule mtoto, ile ni Yesu au ni Maria au ni mfano wake,
Ni Yesu. Hiyo ni mfano.
lakini sio nani?
Si Maria na si Yesu.
Asante. Sasa sikia reference yake ilikuwa ikitoka Biblia 21 Kutoka.
Haya, kitabu ni cha Kutoka 21.
Naam, inasemaje?
Safi kabisa, inasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Asante. Mimi ni Bwana Mungu wako. Asante. Ndiyo,
Usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchonga.
twende mpe. Mungu anamwambia Musa usichonge nini?
Sanamu
Lakini nyinyi Roman Catholic mmechonga sanamu ya nani?
ya Bikira Maria na Yesu.
Na Mungu asema usifanye nini?
Usichonge sanamu.
Hiyo ni kosa la ngapi?
Hiyo ni kosa moja.
Kosa la pili, ukiingia ndani unapata kuna kiongozi kule anaitwa Father, sawa? Father ako na mke?
Hana mke
Hajaoa, si ni kweli eh? Unaambiwa watu wazuri watakatifu waongoze hekalu la Mungu, ili akae bila nini?
bila bibi
Bila bibi. Msikie vile Mungu anamwambia 3:1 kitabu cha Timotheo.
Timotheo wa kwanza wa pili 3:1.
Ndio inasemaje hilo?
Inasema hivi, ni neno la kuaminiwa.
Twende
Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema,
kama hiyo Father anafanya, tunaambiwa ni kazi nzuri kabisa, maneno ya Mungu. Twende basi.
basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Ndio awe ni mtu mzuri, mtu asiyelaumiwa, awe ni mume.
mume wa mke mmoja.
Mpe maiki sister. Ili mtu apate kazi ya askofu, kazi ya father, anaambiwa awe mtu mzuri asiyelaumiwa, mwanaume mwenye mke ngapi?
mmoja, lakini umetaja askofu peke yake, si father.
Kwani father ndio nani?
Father ni father na askofu ni mkubwa, kardinali.
Kardinali. Lakini je, aliyemwambia sio ni nani?
Aliyesema.
Hebu maliza andiko huku kwa Baba Mtakatifu ita inaelekea mpaka kwa sahihi kuonyesha pia yeye ana makosa. Twende.
Haya, inazidi na kusema hivi Inazidi na kusema mme wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kusimamia nyumba yake vyema, ajuaye kutiisha watoto katika ustahimilivu.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Asante. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Twende. Asante. Aha.
Yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu?
Eh. Eh. Patia maiki. Hiyo ni swali Mungu ameuliza. Mtu ambaye hawezi kuchunga familia yake ataichungaje kanisa la Mungu? Hebu jibu. Na ni maneno ya Mungu, si yangu.
Sababu hiyo ni mchungaji hafai kuoa. Unajua hiyo ni kulingana na dini Katoliki.
Au ni wao au ni Biblia?
Hiyo ni kutoka kwa Biblia, kwa mitume Petro, Simoni Petro.
Kwa mitume
Mtume Simoni Petro.
au Simoni Petro walijifunza kwa Petro,
Kwa mitume 12.
lakini mafunzo yake yalikuwa kwa Petro, si ni kweli? Because Simon Petro, Yesu amesemaje kuhusu Simon Petro?
Simon Petro.
16:23 kitabu cha Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo
Hey, mafadha alijifunza kutokuoa kwa Simon Petro. Yesu atuambieni kuhusu Petro. Twende.
16:23 inasema, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Naam, Yesu aligeuka akamwambia Simon Petro, kwa nini? Kwa nini? Bali patia maiki. Yesu alimwita Petro nani? Sio mimi. Yesu alimwita. Hebu rudia tena. Hebu rudia tena. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada, habari yako?
Nzuri sana.
Hebu nikumbushe jina.
Oh, mimi naitwa Joyce Ngugi.
Joyce, Joyce Ngugi.
Joyce Ngugi. Yes.
Kwana atia?
Une kwega.
Kuma mwena ũrĩkũ?
Oh, kutoka Sherisheri.
Aha, we Mkristo vio.
Ndio.
Othia Roman Catholic.
Ni Roman Catholic.
Karibu sana katika mkutano wa Kiislamu, mkutano mzuri ambaye tunapenda watu sana. Tunapenda kuzungumza pamoja. Tunasema wewe ni Roman Catholic.
Mimi ni Mroma Mkatoliki.
Ah. Njoni tumwabudu na kumshangilia, njoni tumwabudu Bwana. Na sadiki kwa Mungu Baba.
Ninawasadiki.
Unaona sasa, nilipokuwa zamani nikahama Roman Catholic, lakini kitu ambacho imefanya nihame nikaja pande hii, pengine nikupatia sababu na wewe ufikirie kama utahama unifuate.
Sawa sawa.
Katika kutembea tembea kwangu nishakutana kitabu moja kimeandikwa na Mkristo, ambaye huyu Mkristo alikuwa dhehebu ya Roman Catholic. Ameandika kile kitabu akasema Wakristo wa Roman Catholic wako na makosa 9999. Ni ile kitabu nikapitia polepole na reference yake alikuwa akitoa na Biblia. Nikaisoma nikaona kuna vitu alikuwa ki make sense. Kwa mfano, ukiingia ndani ya Roman Catholic, kabla uingie tu unapatanga pale kuna picha pale nje. Ile picha ni mwanamke ameshika mtoto, kweli uongo?
Ni kweli.
Ule mwanamke ni nani?
Bikira Maria
Asante. Na ule mtoto, ile ni Yesu au ni Maria au ni mfano wake,
ni Yesu. Hiyo ni mfano.
lakini sio nani?
Si Maria na si Yesu.
Asante. Sasa sikia reference yake ilikuwa ikitoka Biblia 21 Kutoka.
Haya, kitabu ni cha Kutoka 21.
Naam, inasemaje?
Safi kabisa, inasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Asante. Mimi ni Bwana Mungu wako. Asante. Ndiyo.
Usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Twende. Mpe. Mungu anamwambia Musa usichonge nini?
Sanamu
Lakini nyinyi Roman Catholic mmechonga sanamu ya nani?
ya Bikira Maria na Yesu.
Na Mungu asema usifanye nini?
Usichonge sanamu.
Hiyo ni kosa la ngapi?
Hiyo ni kosa moja.
Kosa la pili, ukiingia ndani unapata kuna kiongozi kule anaitwa Father, sawa? Father ako na mke, hajaoa, si ni kweli eh?
Hana mke
Unaambiwa watu wazuri watakatifu waongoze hekalu la Mungu, ili akae bila nini?
bila bibi.
Bila bibi. Msikie vile Mungu anamwambia 3:1 kitabu cha Timotheo.
Timotheo wa kwanza wa pili 3:1.
Ndio.
Inasema hivi, ni neno la kuaminiwa.
Inasemaje? Hilo twende.
Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Kama hiyo father anafanya, tunaambiwa ni kazi nzuri kabisa, maneno ya Mungu. Twende.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Basi ndio awe ni mtu mzuri, mtu asiyelaumiwa, awe ni mume.
mume wa mke mmoja.
Mpe maiki sister. Ili mtu apate kazi ya askofu, kazi ya father, anaambiwa awe mtu mzuri asiyelaumiwa, mwanaume mwenye mke ngapi?
Mmoja, lakini tulitaja askofu peke yake, sio father.
Kwani father ndio nani?
Father ni father na askofu ni mkubwa, kardinali.
Kardinali. Lakini je, aliyemwambia sio ni nani?
Aliyesema
Hebu maliza andiko huku kwa Baba Mtakatifu, ita inaelekea mpaka kwa sahihi kuonyesha pia yeye ana makosa. Twende.
Haya, inazidi na kusema hivi, inazidi na kusema mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kusimamia nyumba yake vyema, ajuaye kutiisha watoto katika ustahimilivu.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Asante. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Twende. Asante. Aha.
Yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu?
Patia maiki. Hiyo ni swali Mungu ameuliza. Mtu ambaye hawezi kuchunga familia yake ataichungaje kanisa la Mungu? Hebu jibu. Na ni maneno ya Mungu, si yangu.
sababu hiyo ni mchungaji, hafai kuoa. Unajua hiyo ni kulingana na dini Katoliki.
Au ni wao au ni Biblia?
Hiyo ni kutoka kwa Biblia, kwa mitume Petro, Simoni Petro.
Kwa mitume
Tume Simoni Petro.
au Simoni Petro walijifunza kwa Petro,
Kwa mitume 12.
lakini mafunzo yake yalikuwa kwa Petro, si ni kweli? Because Simon Petro, Yesu amesemaje kuhusu Simon Petro?
Simon Petro.
16:23 kitabu cha Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo
Mafadha alijifunza kutokuoa kwa Simon Petro. Yesu atuambieni kuhusu Petro. Twende.
16:23 inasema, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Naam. Yesu aligeuka akamwambia Simon Petro, kwa nini? Kwa nini? Bali patia maiki. Yesu alimwita Petro nani? Sio mimi. Yesu alimwita, hebu rudia tena. Hebu rudia tena.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من.